Yuboxtv.
Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam imetupilia mbali maombi ya zuio la kuvuliwa ubunge yaliyowasilishwa na wabunge 19 waliovuliwa uanachama na CHADEMA wakiongozwa na Halima Mdee. Mahakama pia imetupilia mbali maombi ya msingi ya kutaka kupewa kibali cha kufungua kesi ya kupinga kuvuliwa uanachama. Miongoni mwa sababu ya kutupiliwa mbali kwa maombi hayo ni kukosewa kwa jina la mjibu maombi namba 1 ambaye ni Bodi ya Wadhamini ya CHADEMA iliyosajiliwa. Uamuzi huo umetolewa leo na Jaji John Mgetta wakati akitoa uamuzi wa mapingamizi 6 yaliyowasilishwa na mawakili wa CHADEMA waliosema kwamba mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza maombi hayo yaliyoijumuisha tume ya uchaguzi NEC kwa madai kwamba tume hiyo haiwezi kuchunguzwa kwa maamuzi yeyote itakayokuwa imeyafanya. Kutokana na uamuzi huo, kinachosubiriwa sasa ni tamko la Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson ya kwamba Mdee na wenzake sio wabunge. Ikumbukwe kuwa Mdee na wenzake walifungua maombi hayo mahakamani hapo kwa nia ya kuiomba mahakama itoe kibali cha wao kufungua kesi ya kupinga mchakato wa kuvuliwa wanachama wao.
Tu namna ambavyo walivyoshtaki CHADEMA wamekosea. Kwa mujibu wa sheria wanatakiwa kushtaki Registered Trustees of CHADEMA, lakini wao wameshtaki Board of Trustees of CHADEMA. Kwa hiyo mahakama hii kuu kwa maana ya Jaji Mgetta, baada ya kupitia hoja zote, imekubana na mapingamizi yetu na imetupilia mbali maombi hayo yaliyoletwa na Halima James Mdee na wenzake. Lakini pia mtakumbuka kwamba hapo awali hao niliowataja waleta maombi walipewa amri ya zuio ya muda, kwamba mahakama ilizuia swala lao la ubunge wao na wanachama wao lisishughulikiwe kwanza mpaka maombi ya msingi katika kesi namba 16 yashughulikiwe na kumalizika. Kwa baada ya kutupilia mbali maombi namba 16, mahakama imesema pia kwamba hata ile amri yake ya zuio na yenyewe imetupiliwa mbali. Kwa hiyo hakuna chochote sasa ambacho kinazuia kisheria swala hilo kushughulikiwa na taasisi husika kwa mujibu wa sheria. Kwa kama taasisi husika zinataka kushughulikia swala hilo kisheria, basi mahakama imesema wazi kabisa kwamba hakuna tena zuio lolote la kisheria la kimahakama. Kwa ni hayo tu kwa leo.
Tunakushukuru katibu. Baada ya hapa tunategemea nini?
Mi niseme mambo mawili. La kwanza, leo haki imeshinda udhalimu, dhulma na usaliti. La pili, katika kesi hii serikali iliwakilishwa na wakili mkuu wa serikali ambaye alimwakilisha mwanasheria mkuu wa serikali. Huko nyuma iliwahi kutungwa sheria ya kuzuia spika kushtakiwa, na mashauri ambayo spika anashtakiwa anatakiwa kushtakiwa mwanasheria mkuu. Sasa kwa kuwa mwanasheria mkuu alishtakiwa katika shauri hili na wakili wa serikali alimtetea mwanasheria mkuu, tunaamini kwa kuwa hukumu imeshatoka sasa hadharani, mara moja wakili mkuu wa serikali atapeleka taarifa hii kwa mwanasheria mkuu wa serikali, na mwanasheria mkuu wa serikali ataipeleka kwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano na spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naamini kuanzia session ya bunge inayoendelea leo na session ya bunge inayoendelea kesho, atapaswa kutekeleza matakwa ya kikatiba ya kuwaondoa wale wasiokuwa na chama bungeni.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.